Dhana hizi na hoja hizi nne za Mheshimiwa Rais ndizo hizo pia imekuwa kama agenda namba 4 ambayo tumewaeleza watendaji wa mitaa kuhusiana zaidi kushuka kwa wananchi kuweza kuwa watumishi wa umma na watumwa wa wananchi na si kuwa madalali wa wananchi kwa matatizo yao. Nikisema madalali, maana yake wapo baadhi ya viongozi ambao akishajua una tatizo anaweza kuanza conspire na adui ili azunguke na kupata fedha kutumia tatizo ulilomwambia. Kwa tumewaasa wenye viti wa serikali za mitaa na watendaji kwenda kuwa watumwa halisi wa wananchi wanaorejesha nuru na furaha kwa wananchi na sio jambo la kwenda kuwa madalali wa matatizo ya Watanzania. Na jambo la mwisho ambalo tumelisisitiza ni kwamba mwaka huu tunakwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi wa serikali kuu, kuchagua madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais mwenyewe. Na sasa Chama cha Mapinduzi pamoja na vyama vingine vipo kwenye mchakato wa kura za maoni kuwapata wagombea wanaoweza kupendekezwa kupeperusha bendera za vyama vyao, kwa maana ya intra-party nomination kwenda kwenye inter-party competitions. Na kwa mantiki hiyo tumewaelekeza wasimame katikati, wala wasiwe kwenye mifuko ya watu, jambo linaloweza kupelekea kupasuka kwa amani iliyokwisha jengwa katika mitaa yao. Na mwisho watambue jukumu lao tunapoelekea kwenye uchaguzi wa kulinda amani katika maeneo yetu. Jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunamsaidia mwananchi na mpiga kura nyakati za kura zitakapotimia kwenda kupiga kura bila vitisho vya mtu yoyote. Tukisema uchaguzi ulikuwa wa huru na haki, tunachokiangalia free and fair election. Indicator mojawapo ni kwamba je, wapiga kura walijitokeza kwa wingi, ndio au hapana? Je, wapiga kura kulikuwa kuna vitisho vya aina yoyote vilivyopelekea kutojitokeza kupiga kura? Kama jibu ni ndio, maana yake uchaguzi huo utakuwa hauko huru na haki, kwa sababu wapiga kura walikuwa na vitisho vya kutokwenda kupiga kura. Tulichokizungumzia ni wao kusimama katikati kuhakikisha wote wana exercise jukumu lao la kikatiba, la kisheria, la kuhakikisha wanapata viongozi au tunachagua viongozi kwa mujibu wa sheria zetu, ili mwisho wa siku taifa